Utukufu wako umetamalaki, Mungu muumbaji, hey. Umeumba
Agizo la Mungu, Mungu anasema kwako itakuwa. Itakuwa nini? Itakuwa baraka. Itakuwa nini? Atapigana na hao maadui atakapoinuka juu yako, ikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini namaanisha hapa watu wa Mungu? Namaanisha kwamba kwenye hilo somo la leo kwamba kuna mazingira ambayo Mungu anaonyesha, asema atapigana ikiwa tu umefanya 1 2 3. Atabariki ikiwa tu umefanya 1 2 3. Hayo ni mazingira ya condition ambayo Mungu anatupa kwamba endapo utafanya hiki, ni kama namwambia mkulima, endapo utaandaa shamba, endapo utaweka mazingira mazuri, ukaweka mbegu, itakupa matokeo haya. Kwa hiyo hii ni matokeo ya nini? Ya kusikia na kufanya bidii na kufuata kile ambacho Mungu amekuelekeza ukifanya. Lakini leo nasema tunalalamika, Mungu ametuacha, amefanya nini? Huenda tumeacha kusikiliza vitu vya maana vya maelekezo kutoka kwa Mungu. Lakini napenda nisimamie kwenye neno la adui kwamba watainuka. Hao maadui, nataka mtu wa Mungu nikupe jambo jipya kwamba maadui, anaposema maadui, usije ukafikiria ni maadui wa kutoka mbali. Kama nilivyotangulia kusema, wako maadui wa ndani, wako maadui wa nje. Tunaona kanisa lilipambana na maadui wa aina zote mbili. Kulikuwa na maadui wa ndani ya kanisa, maadui nje ya kanisa. Lakini ukisoma kwenye kitabu hicho cha Matendo ya Mitume kinakupa picha ya maadui hao. Ukianzia sura ile ya pili mpaka sura ya tatu mpaka sura kama ya 4 unakutana mazingira mpaka kina Stefano, kanisa linashambuliwa na maadui wa nje. Petro anakamatwa, Yakobo aliuawa na maadui wa nje, lakini Petro alikamatwa na maadui wa nje. Lakini ndani kwa ndani pia unakutana pia maadui wa ndani kama akina Anania na Safira walikuwa ni maadui wa ndani kwa ndani. Kwa unakuta humo humo ndani pia kunatokea na maadui. Na ukifika sura ya 6 inasema Bwana akalizidisha kanisa, lakini akatokea pia manunguniko ndani kwa ndani. Kwa hiyo ukisoma hapo unakuja kuelewa kumbe hata ndani kwa ndani inaweza ikatokea pia maadui humo humo ndani kwa ndani. Kwa hiyo kanisa lililelewa ama likakuzwa katikati ya maadui hawa wawili, ndani kwa ndani na nje kwa nje. Kwa hiyo nataka nikupe picha kamili kwamba hata ukiwa leo kanisani ujue kuna maadui wa kanisa ndani ya kanisa na kuna maadui walio ndani nje ya kanisa na ndani ya kanisa. Kwa hiyo hata kwenye maisha yako kuna maadui wa karibu na kuna maadui ambao wako mbali na wewe. Nafurahia maandiko kadhaa ambayo ningeweza kuyasoma hapa. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Yohana. Yohana peke yake ni mtu ambaye napenda kuamini habari zake kwa sababu ni yule mtu ambaye alikaa kifuani kwa Yesu. Kuna habari ambayo ameripoti kwamba kipengele cha Yuda Iskarioti, Yesu alipopakwa mafuta ya thamani na yule mwanamke, Biblia inasema Yuda Iskarioti alisema, kwa nini uharibifu huu? Kwamba ile perfume ilikuwa ya thamani, lakini hakusema kwamba ni uharibifu, akasema iwekwe hii wapewe maskini. Lengo Yohana anasema hakusema kwa sababu anahurumia maskini, alisema kwa sababu alikuwa na tabia ya wizi. Kwa kumbe Yuda Iskarioti pamoja na kwamba alikuwa katika timu bora ya Yesu Kristo, lakini bado alikuwa na tabia fulani, lakini pia alikuwa ni adui bado wa injili ya kweli, kwa sababu alikuwa, Biblia inaripoti hapa kwamba alikuwa ni mwizi na alizoea kuiba kwenye mfuko ule wa hazina ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka niseme kuna baadhi ya maadui ambao wako karibu yako, aidha ni mwanafamilia au ni mtu wa mbali au ni wa wapi, lakini wote wanaitwa ni maadui. Lakini leo natamani niseme kwa habari ya adui wa karibu yako, adui wa ndani kwa ndani ambao hujamjua, lakini siku ukimjua usije ukaanza kularua moyo ukaona ni jambo jipya. Hapana, ni vita ambavyo vilitokea tangu ya zamani. Hawa adui anawatumia watu wa karibu. Anaweza akatumia ni mke, akatumia ni rafiki, akatumia ni mpendwa mwenzako kanisani, anaweza akatumia yeyote, akawa ni askofu akakutumia, akamtumia namna ya kukuumiza na kukuharibu, mpaka ikafika mahali ukasema sasa kama ni wokovu basi. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba siku zote anasema hatuache kujua hila za adui, tunajua hila zake na mwisho wa yote tunamshinda, kwa sababu ikiwa tu tutasikiliza sauti ya Mungu. Hakuna mahali Mungu atanyamaza hata kufunulia jambo lolote ambalo linatembea kwenye maisha yako, hata kama ni adui wa karibu, hata ni adui wa nje, Mungu atakuonyesha. Hata kama ni nani, pengine wewe humjui, ni mtu wako wa karibu, lakini Mungu atakuonyesha. Na Mungu ana njia nyingi sana za kusema na sisi kwa ajili ya kutuokoa na mazingira ya maadui zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na napenda nisome mstari mmoja pia Katika Luka 22 mstari wa 3 hadi ule wa 4. Luka 22 3 hadi 4. Luka 22. Nitasoma Luka 22, kitabu cha Luka 22. Nazungumza habari ya maadui ambao pengine huwajui. 22 3 hadi 4. Nasema Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Kwa hiyo huyu namuona kabisa yuko kwenye timu bora kabisa ya Yesu Kristo. Huyu tunamuita ni adui wa ndani. Kwa hiyo shetani wakati mwingine anatumia mtu wako wa karibu ili aweze kukufikia. Tunaona hata ikiwa ni kwenye ndoa, ndio lazima pia kufike mahali kuwa makini, kwa sababu kama shetani akipata lango kwa mwanamke anaweza kupitia hapo, anaweza kawa ni kwa mtu yeyote wa karibu yako anaweza kupita hapo. Ndio maana kuna haja pia kuombeana kama wanandoa, muombee mke wako, mke wako akuombee, kwa sababu shetani anatafuta wapi pana mwanya. Akipata mahali penye udhaifu ndipo anaweka daraja, anaweka njia hapo ili aweze kuumiza kesho. Kwa ni matumaini yangu mtu wa Mungu kwamba lazima tujifunze namna ya kukabiliana na hawa maadui. Biblia imetaja kwamba wako maadui, lakini ili Mungu akusaidie kupigana na maadui zako, anasema ni pale tu ikiwa kupa ukitengeneza uhalali wa Mungu kupigania, kwa sababu ya Mungu apiganie mtu yoyote, anapigania yule ambaye ana mahusiano naye. Ni kama mtu ambaye leo serikali ya Tanzania haiwezi kwenda kupiganisha vita kwenye nchi nyingine, iko bize kwa ajili ya kulinda usalama wa watu wake. Ndivyo ambavyo Mungu na alivyo, asaidii yeyote, apiganie mtu yeyote, ni mpaka uwe na mahusiano naye. Ana uwezo wa kukusaidia iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni. Neema ya Mungu itakuwa juu yako. Lakini tamani tujifunze somo hili kwamba ziko baraka, lakini pia hata adui atainuka kwa sababu tu ya hizo baraka. Mungu anapoachilia baraka juu yako, adui atainuka. Maandiko yanasema itakuwa baraka kwako, Mungu atakutukuza. Lakini wakati Mungu anakutukuza, anasema pia mstari wa 7, adui atainuka juu yako. Adui atainuka juu yako. Kwa nini anainuka? Anainuka ili apate kukudhoofisha. Anainuka ili apate kudhoofisha. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 1 mstari wa 11 inasema mzidi mara 1000 kuliko mlivyo sasa. Ni sauti ya Mungu, mara 1000. Na Yesu akasema mara 100 mtapata hapa duniani na mbinguni uzima milele. Kwa hiyo kama Mungu ana mpango wa kutuzidisha mara 1000, lakini Yesu naye akasema mara 100. Lakini shetani anasema nitahakikisha nimewapeleka viwango vya 0 0. Yeye anasema times 0. 1000 mara 0. 100 mara 0. Yeye ni mtu wa kutuleta viwango vya 0 0. Ashukuriwe Mungu anayetuwazia mema. Ashukuriwe Mungu anayekuwazia mema. Ashukuriwe Mungu ambaye mpaka sasa anasema atahakikisha anapambana na mazingira yako ili ufike mahali pa kufanikiwa mara 1000 kuliko ulivyo sasa. Sijajua mazingira yako uko vipi, lakini Mungu ameahidi, anasema mara 1000 kuliko ulivyo sasa. Kama kipato chako labda ni 500,000, anasema mara 1000 kuliko ulivyo sasa. Kama kipato chako ni kiasi chochote ulicho nacho, anasema mara 1000. Kama ni mifugo, mashamba, nini unaokota kule shambani, anasema mara 1000 kuliko ulivyo sasa. Tarajia muujiza wa Mungu mara 1000. Haijalishi maadui wanaoinuka hao, Mungu anasema atashughulika nao. Wewe baki kwenye utii, baki kwenye kumsikiliza Mungu, baki kwenye kumwangalia Mungu na kufuata maelekezo. Mungu anasema nini? Hiyo itoshe, ikupe ujasiri wa kupambania hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Nami nitaomba kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu, onekana kwa mtu wako huyu, kila vita, awe adui wa nje, adui wa ndani, Baba, natamani uingilie kati hiyo vita, shughulika na maadui, haijalishi ni nani, maadamu anaitwa adui, Baba pambana naye, mdhibitishe mtoto wako Baba, ikiwa pale Jehova atatii na kufuata maagizo yako, Bwana, kwake iwe baraka mara 1000 kama ulivyoahidi katika Kumbukumbu la Torati 1:11. Umesema mzidi mara 1000 kuliko mlivyo sasa. Weka roho ya maongezeko, zidisha kipato, zidisha afya, furaha yake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Utukufu wako umetamalaki, Mungu muumbaji.